Usiku wa cheo, usiku wa khairi nyingi, usiku wa baraka nyingi. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kullah, yule ambaye atakayenyimwa khairi ya usiku huu basi amenyimwa khairi zote. Atakayekosa baraka za usiku huu amekosa baraka zote. Atakayekoseshwa fadhila za usiku huu amekosa fadhila zote katika dunia. Inakuwaje Muislamu leo aliye na akili? Inakuwaje kwa Muislamu ambaye amekwisha kuisikia Suratul Qadri hii imesoma inna anzalnahu fi lailatul qadri, halafu awe na ujasiri wa kutojali usiku huu ni usiku wa aina gani, wa kutokuwa na mazingatio wa kuelewa cheo cha usiku huu, fadhila zilizomo ndani ya usiku huu, baraka zilizojaa ndani ya usiku huu, usiku ambao ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala yufraqu kullu amrin hakim, amri, qadari na qada zitakazotokea ndani ya mwaka ule waliomo waja ndani yake, ule mwaka mzima Allah subhanahu wa ta'ala huzikadiria ndani ya usiku ule. Yale yatakayotokea ndani ya ule mwaka mzima unaomkabili mwanadamu mbele yake unakadiriwa na Allah subhanahu fi lailatul qadri. Riziki yako ndani ya mwaka huo unapitishwa ndani ya usiku huo. Ajali yako inapitishwa ndani ya usiku huo. Balaa na mambo yote yanayotokea yanapita ndani ya usiku huo. Sasa Muislamu ambaye anaelewa mambo haya, ambaye anafahamu mafundisho kama haya, vipi atapoteza fadhila zilizomo ndani ya usiku huu? Bila shaka kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni usiku, ni hasara kubwa mno. Ni hasara kubwa mno lao Waislamu bado wataingiliwa na masiku haya ya cheo na masiku haya makubwa ambayo ndani yake kuna ibada ya tahari Lailatul Qadr, kutafuta Lailatul Qadr. Maana Lailatul Qadri ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tuitafute. Kwa hivyo kule kuitafuta kwenyewe ni ibada. Iltamisuha fil ashri al awakhir, itafuteni Lailatul Qadri katika 10 za mwisho za usiku wa mwezi wa Ramadhani. Itafuteni fi tasi'atin tabqa, fi sabi'atin tabqa, fi khamisatin tabqa. Tafuteni katika zile masiku ya witri ya masiku hayo 10, ndiyo masiku ambayo inatarajiwa Lailatul Qadri kupatikana zaidi ndani ya yale masiku 10, yale masiku ya witri aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun, haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Muislamu atakayesimama nayo na Muislamu atakayeelewa maana yake na Muislamu ambaye anayezingatia kule alikotoka na kule anakoelekea, bila shaka maneno haya atatia maanani vyema, atayahifadhi ndani ya moyo na atayasikiza kwa lengo la kufanya bidii kuyatekeleza. Asa na laalla Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika na yeye amjalie miongoni mwa wale waliofuzu ndani ya mwezi huu wa Ramadhan.